Okay, ni wakati mwingine tumekutana tena. Yeah, my name is Mlelwa, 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 Mlelwa. Sometime you can call me pastor, sometime you can call me doctor, the way you wish. Umependa nini kunitaja? But uniite tu jina ambalo lina heshima. Yeah. Can also call me music producer sometime if you wish. Leo nifundishe sasa kuhusiana na muziki moja kwa moja. Amekuja mtu. Nitaondoa hivi vyombo vyote. Nitaondoa, nitagusa vyote, nitaenda kwenye, nita right click, nitaenda kwenye remove selected tracks. So mimi nitaongeza, huwa natumia kinanda cha Purity mara nyingi. Ninavyoanza naweka vitano. Nimeongeza kinanda cha Purity kwa sababu kina vyombo vingi ambavyo mimi navihitaji kuvitumia kwenye mziki wangu ambao nakuwa na upiga. Kwa hiyo mziki wangu naokuwa na upiga unahitaji sana matumizi ya hivi vinanda vya Purity au ngoma pia za Purity. Sasa kwanza nielezee kitu cha kwanza na cha muhimu unavyoletewa mziki wowote wa kupiga. Kitu cha kwanza na cha muhimu, nifunge hii. Kitu cha kwanza na cha muhimu, kwanza unatakiwa kujua kuna key na kuna tempo. Kuna key, kuna tempo na kuna aina ya mziki. Sasa ninapozungumzia aina ya mziki sizungumzii labda reggae au R&B au singeli au sijui hip hop au rap. Nazungumzia kwamba kuna, kwanza tuanze kuzungumzia tempo. Tempo ni speed ya mziki. Na tempo tunapoiseti ni hapa. Unaona tukiwasha hivi tempo hii inasoma 300. Hii 300 iko wapi sasa? Kuna shortcut ya kubonyeza Control T. Control T unaweza ukaona hapa mstari wetu wa blue uko kwenye 300. Japo huu mstari wa blue ukiwa kwenye 300, tuna uwezo pia wa kuongeza zaidi ya hapo. Lakini kwa kawaida huu mstari wa blue utakiwa kwanza uweko pale kwenye 120 hapa. Unaona ambapo tempo yetu tukiwasha na tukizima inakuwa 120 ile. Sasa utofauti wa kuwasha hii tempo na kuzima ni nini? Tukiwasha hii tempo hivi, mstari wa blue unakuwa umewaka au unakuwa uko active. Unapokuwa uko active, maana yake bila shaka unaweza ukawa umeona kuna baadhi ya muziki imepigwa imeanza na tempo labda slow, imeenda kuongezeka tempo mbele. Walikuwa wanaongeza tempo kupitia mstari. Maana muziki ulianza kawaida tu hivyo, baada hapo labda ulipofika hapa unaona mouse inakuruhusu kufanyaje? Kupandisha tempo. Kwa muziki uliofika hapo, huu muziki utakaofika kwenye aka mstari, ghafla utapanda tempo kwenda ngapi? Kwenda ile tempo tuliyoweka pale. Tempo yetu hapo sasa hivi inasoma 120. Lakini huu muziki ukifika pale, uangalie huu muziki vizuri, utakuta utapanda tempo ghafla. Utapanda tempo, sikiliza hiyo metronome. Unaona umepanda kwenda ngapi? 142. That is tempo. Kwa miziki yetu mingi tunayopiga, tunakuwa tunapiga miziki ambayo ni simple, ambayo tempo yake inakuwa imenyoka. Ukitaka kukitoa hicho kidude, unaweza ukakiselect tu hivi. Ukakiselect kwa kubonyeza delete, kinatoka. Unaona? Kwa muziki unaweza kuupandisha tempo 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 hadi level unayotaka wewe. Unaona? Lakini kwa miziki yetu mingi, okay, hii control T kwenye Cubase ukishamaliza kutumia window yoyote unaweza ukafanya tu hivi. Lakini pia katika control T hapa kuna maeneo ambayo kwa mfano kuna eneo hili hapa ambalo una set tempo, unaandika tempo number. Hiyo metronome hapo ikiwa hiyo tempo, ikiwa kuna tempo recording ambayo tempo recording actually sijajua sana jinsi ya kutumia hii tempo recording slider. Okay. Move the slider, semaje hapa? Sijajua sana jinsi ya move the slider while in play mode. Okay, ikiwa ina play.
Okay. So hii una rekodi tempo. Nadhani umeona hapo kinachofanyika. Una rekodi tempo. Okay. So hapo umerekodi tempo ya muziki. Ilikuwa na rekodi hiyo tempo. But I don't need all of this. So nita select all, ni control A na select all na delete. Okay. Lakini ukimaliza kuseti hayo yote utaenda utabonyeza enter. Na mimi kwa tempo hapa nitakufundisha jinsi ya kuseti tempo hapa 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 na kuweka tempo number hapa hapa bila kwenda kule kwenye control T. So hapa unaweka tempo ya muziki wako, tempo yote unayotaka ya muziki wako, na angalia sauti, kwa sababu sometimes unaweza ukawa una rekodi ya sauti imekatwa, kujikuta umemaliza sauti haipo. So tempo okay. Bwana Mungu na Mungu ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Okay, so nilichokuwa nakisema hapa ni kwamba tempo ni spidi ya wimbo wako. Nyimbo za kuabudu huwa inaweza ikaanzia tempo yoyote, kwa sababu pia kulingana na aina ya wimbo utanielewa baadaye, lakini nyimbo za kuabudu huwa inaweza ikaanzia tempo ya 100 kulingana na watu mnaoabudu, pia wingu lenu mpoje, tempo ya 100. Hii 120 pia ni tempo nzuri tu kwa ajili ya kuabudu. Ya Yesu nani nami. Okay, so 120 pia ni tempo nzuri tu kwa kuabudu. Hii ni jinsi ya kuseti vyombo. Unaweza kuelekezana baadaye pia kwa vyombo mbalimbali au kwa plugin mbalimbali, lakini ngoja tu niende hapa kwanza ni set one pad yangu, lakini pia niongeze na string. Tutaenda kuelekezana wakati mwingine. Okay. So tutaenda kuona jinsi ya kuseti hizo plugin. Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. So kwa mfano, ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Unaweza ukaona nini kinachokuwa kinafanyika hapo, kwamba tempo ya 120 ni nzuri tu kwa kuabudu, lakini lazima hili niweze kuseti hapa tempo, naandika tu, lakini biti za kuabudu pia zinaweza kaenda hadi 130 kutegemea hasa kama watu kanisani mnakuwa wachache na ibada inaonekana imepoa, 120 inakuwa iko slow sana, so 130 ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, mataifa yote, mataifa yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, mataifa yote Watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wataimba Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. So it's like that way. Tempo ya 130, lakini pia hata 135 kutegemea na vile ambavyo pia wewe utapanga kiki na vyombo vyako. Sasa mimi nitatumia tempo ambayo ni reasonable, tempo ya 125. So hapa ni kutype tu kawaida 125. Si wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Si wana wako tunakuabudu, angalia Bwana. Si wana wako tunaja nawe, angalia Bwana. Okay, so tempo ya 125 ni tempo reasonable. Kitu cha kwanza, mtu anapokuja na mziki wake, unatakiwa ujifunze tempo. Mtu anakuja na mziki wake, hakuna kama wewe Bwana. Wewe jifunze jua tempo, yani angalia metronome key. Yani metronome inakujulisha kujua tempo. Okay, wakati mwingine naweza nikafanya mazoezi ya live na mtu ambaye anakuja kuimba na anataka aimbe, na baada hapo tutaona kwamba okay, tumekuwa na mteja wetu amekuja studio anataka kuimba, tunaanzia wapi sasa kuweza kumrecord in one way or another. Okay, so that's tempo, kujua spidi ya mziki. Jambo la pili ni kuhusiana na, nilizungumzia kuhusiana na key ya mziki au key ya mwimbaji. Mwimbaji anaimba key gani? Mwimbaji anaimba key gani? Okay, my voice now kidogo inanikatalia. Lakini key ya mwimbaji ni jambo la muhimu ambayo hata kwenye upigaji tu wa keyboard wa kawaida key huwa zinakuwepo. So uta transpose kwenda kwenye key mpaka yule mwimbaji. Jina lake Emmanuel, Hosana yo. Jina lake Emmanuel, Hosana. Jina lake Emmanuel, Hosana yo. Mungu pamoja na wanadamu, Hosana yo. Jina lake Emmanuel, Hosana yo. Huu wimbo umeninogea bwana, ngoja niupige. Sasa nimekuelekeza key, okay, nimetranspose hapo kwenda -3, it's A. Huwa I prefer to use it. Yeah, it's A. Huwa napenda kuimba hiyo key. Jina lake Emmanuel. Okay. Sana. Sasa baada ya kujua kitu kiko kule hapo. Baada ya kujua tempo ya muziki wako, kitu cha pili nimekuambia unatakiwa kujua key ya mwimbaji, na usimlazimishe mwimbaji wako kuimba key unayotaka wewe. Mwacha aimbe kwenye key ambayo iko comfortable. Jina lake Emmanuel, Hosana yo. Jina lake Emmanuel, Hosana. Jina lake, jina lake Mungu pamoja nasi, Hosana, jina lake. Okay. So Hutakiwi kumlazimisha mwimbaji wako aimbe key ambayo wewe ndo unaitaka. Mwimbaji aimbe key ambayo yeye yuko comfortable nayo, anaweza akajiachia kwenye hiyo key akawa anamwaya mwaya, anakuwa na flexibility kubwa. Okay, Kiswahili sijui kumwaya mwaya, I think ndo Kiswahili kizuri zaidi, yani anajiachia vizuri kwenye kuimba kwenye key. So ukishajua kuimba key ya mwimbaji, jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, narudia tena, la muhimu sana ni kujua aina ya muziki. Hasa hapa I will teach you aina kama tatu, japo ziko nyingi za muziki. Sasa hebu isikilize hii metronome vizuri, na nataka twende kwenye H hapa tu magnify vizuri. Angalia kwenye twende hapa, angalia kwenye hii moja, unaona hapo kuna moja hii hapa. Baada ya hapo kuna mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unakuwa na namba mbili. Utahesabu tena moja, mbili, tatu, nne, una namba tatu. Ndio maana ukuta hata huku chini, angalia hizi namba zinavyo display hapa. Unaona, yani maana yake hii ni metronome hii. Iangalie hapa. Itaanza 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1. So 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1. Sasa huu mziki unaitwa 4 ya 4. Maana yake katika kila hichi chumba kimoja vinagonga vinne. Ta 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 ta, unaitwa mziki 4 ya 4. Huu hapo imeandikwa hii hapa. Unaona inaitwa time signature katika metronome ya kinanda. Unaweza ukajua kama umepiga kinanda sana, kuna kitu kinaitwa time sign au time signature. Kwa ya hivyo. Sasa kwa mfano nataka nipige lake Emmanuel. Yaani maneno au sauti za mziki zinapokuwa zinaanguka zinakujulisha aina ya mziki. Unaona? Hiyo jina yake Emmanuel ni hii 4 ya 4, ila tu tempo hii iko slow. Tufanye niweke ngapi? Niweke 145. Jina lake Emmanuel, Hosana. Okay. Niachane kwanza na hiyo tempo. Nishughulike kwanza na kukuelekeza aina za muziki sasa. Nirudishe kwenye 100. Okay. Sasa tuweke 3 ya 4. Kwanza aina ya muziki, kwa mfano tukirudisha hii plikasa hapa. Ukiweka hapa aina ya muziki, ukibadili hapa inabadilika kuanzia hapa kwenda mbele. Huku nyuma haibadiliki. So make sure kama unapiga muziki uniform toka mwanzoni, rudisha hii mwanzoni, ndio unaenda pale badili, andika namba 3, bonyeza enter, itabadilika hivi. Angalia vizuri, utaona sasa hivi kuna 1 2 3 1 2 3. Unaona ilivyobadilika. Sasa kuna miziki ya kuimba na hiyo, kwa mfano haleluya, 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 au amen, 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 ah, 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 amen, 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 amen.
Sasa huu mziki ungeenda kwenye ile 4 ya 4 ungepiga miaka 1000 usingepata mziki. Lakini pia kuna tenzi, kwa mfano Ewe Roho wa mbinguni uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani kanisa ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Haya mambo yote yapo. Kuna tenzi kama Roho wa mbinguni, peleza ndani yangu, damu imebubujika, tabibu wa karibu, tenzi namba 7, tenzi nyingine nyingi, nyimbo za kuabudu kama hiyo amen amen, nyimbo za kuabudu kama ile haleluya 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 haleluya. Nyimbo za kuabudu kama wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza, wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Hii mziki kama ukiwa hujachagua aina sahihi ya mziki, huwezi ukapiga huo mziki, utahangaika nawe baadaye hadi utamwambia mwenyewe anaimba kwamba chana nao. Lakini pia tuna miziki ya 2 ya 4. Miziki ya 2 ya 4 unaweza ukaupiga hata kwa tempo ya 4 ya 4, lakini 2 ya 4 inakuwa imekaa vizuri zaidi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe, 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 wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sasa ni mziki ambao unaweza ukaupiga hata kwenye 4 ya 4. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele, aukaza moyo wangu wache wangeule ya hivyo. Lakini pia hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hayo ni mambo matatu ya muhimu kuyazingatia kwa mtu ambaye unakuwa unataka sasa kuanza kumpigia mziki mwimbaji wako. Ujue aina ya mziki anayoimba, ujue tempo ya mziki anayoimba, ujue key anayoimba pia au key ya sauti yake. Key of course sio kazi, hata ukapiga key nyingine utakuja tu kwenye MIDI modifier, uta transpose hivyo vyombo, ukisha transpose vyombo key itakuwa tayari ishabadilika, lakini kujua tempo na aina ya muziki ni jambo la muhimu sana. Sasa okay. Yeye jina lake Emmanuel, nitaongeza tena tempo mpaka 155. Okay, nitaweka 4 ya 4 pale. Jina lake Emmanuel, jina lake Emmanuel, Hosana, jina lake Emmanuel, Hosana, jina lake, jina lake, jina lake. So kwa mfano kwenye kipindi hiki tumeelezana mambo ya muhimu ambayo tumeelekezana swala la tempo, swala la kujua aina ya muziki na swala la key ya mwimbaji. Niishie kwanza hapa. Kipindi kijacho sasa tutaelezea kidogo kuhusiana na mambo ya kuseti au jinsi ya kuchagua vyombo kabla hatujaenda kuvipiga, unaona? Kabla hatujaelekezana jinsi ya kupiga mziki sasa au kuanza kupiga mziki na kuedit mambo ya mziki, tuelekezane kwanza jinsi ya kuseti au jinsi ya kuchagua vyombo vyako. So niwatakie wakati mwema, tukutane kipindi kijacho ambacho tutakuwa tunaelekezana jinsi ya kuseti au jinsi ya kuchagua vyombo vyako. Karibu.